Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii inaandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel tupendo kabisa Rich Sport. Ila kama ni mara kabisa ongea Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyo hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. E bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani tumerudi tena on air kwa ajili ya kukupa ile ambayo ime happen this time kuhusu masuala mazima ya habari za michezo, kwa sababu tupo ndani ya Rich Sport, chimbo namba moja la masuala mazima ya habari za michezo. Ndivyo ambavyo Yanga inazidi kutarada. Kumbuka jana tumeshakusha kuwatuisha, kwa maana wana wa Sudani wameshakusha kutua katika ardhi ya Tanzania, na jana tulikopo Rich Sport pale mitaa ya airport, na ndivyo ambavyo Al Hilal wakatua kwa kishindo kikubwa, huku kocha Ibenge akiwa naye ikiingia mgongo Al Hilal, lakini pia alizungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua gumzo na maswali mengi sana. Aliwataja wachezaji watatu ambao wamezua gumzo, lakini pia wame take over like never before. Amemtaja mchezaji kama Morrison ambaye BM3, umenisikia kwa makini hapo, nadhani unanisikia. Lakini pia amemtaja mchezaji kama Mayele, lakini pia amemtaja mchezaji kama wanamuita Jesus Morocco. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli, na amesema hao ndio wa kuwachunga, hao ndio wa kuwachunga katika lango zima la upande wa Al Hilal. Mambo ni makubwa kweli kweli. Ibenge ametua na Al Hilal, awataja Morrison, Mayele, Jesus Morocco ndio wa kuwachunga sana. Sasa swala hili limeonekana limezua gumzo na imeonekana Ibenge anaogopa vikali sana watu wa Yanga kwa sababu ametaja watu watatu ambao ni wazito kweli kweli kama BM3 kituku namba 1 hapa Tanzania, lakini pia Mayele, lakini pia bila kumsahau Jesus Moloko. Cha kushangaza zaidi hajamtaja Kisinda wala Aziz Ki wala Feitoto. Swala hili limezua gumzo na kwa namna yake. Lakini pia sisi bado mambo yanazidi kutaradadi. Kumbuka siku ya kesho Jumamosi tulivu kabisa mitaa ya saa 10 na amini saa 10 jioni ambapo kutachapa kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tupo ndani ya klabu bingwa barani Afrika na kila mtu anapenda mambo yalivyo. Sasa niko na listi nzito kweli kweli ambayo imezua gumzo na maswali mengi kabisa. Leo asubuhi mapema kabisa tunakupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Habari hii huwezi kupata sehemu yoyote zaidi ya sehemu moja tu, Rich Sports. Sasa kocha Nabi, kocha mkuu, kocha wa UEFA amejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba vijana wake anawapa swala la technique zote za kwenda kuwashinda maadui zao, kwa maana kuwashinda wapinzani wa Yanga. Hapa na wazungumzia Al Hilal. Kocha Nabi, kocha UEFA amezidi sana kujikingia mgongo, huku wengine wanapenda kumuita professor, professor. Yote ni majina yake. Mambo ni makubwa kweli kweli, na the way mambo yanavyozidi kuwa happen this time around. Ndivyo ambavyo meno 62 ya rais wa Yanga tunamzungumzia Engineer Hersi amezidi kuchekelea kwa upande wa Instagram, anapenda kujitaka Amil_88. Sasa tuende kazi. Niko na kikosi changu kizito kabisa hapa, lakini pia kipa wao hapa namzungumzia screen protector mwenyewe Diarra, mtu kuongea French anasema ni ndugu yake na Aziz Ki. Mambo ni mkubwa kweli kweli. Kabla sijakujuza kikosi hichi, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtue hata mchepuko, waambie screen protector wa pili yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo lime happen this time around. Ukiingia ndani ya Rich Sport utafurahi na habari zetu, kwa sababu tunakupa habari ambazo ni ukweli takriban 100%. Niko na kikosi changu kizito kweli kweli upande wa Yanga, ambapo kocha Nabi amejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba anatoa kitu ambacho kinawafresha mashabiki wa mpira, lakini pia kitakuwa ni furaha kubwa na kupata power kabisa katika hatua ya hapa na pale. Hapa tupo ndani ya klabu bingwa barani Afrika, mambo yanazidi kupamba moto na kila mtu anapenda basi Yanga wanavyozidi Kuenjoy vilivyo. Sasa nipo na kikosi changu kizito kweli kweli, lakini pia Aziz Ki anarejea tena kambini, basi itakuwa ni furaha kweli kweli. Kiungo na maridadi kabisa, analipa milioni 23. Sio mchezo mwanangu. Kumbuka kwa mfano mwezi wa kwanza mpaka 12, kila mwisho wa mwezi anapiga milioni 23. Sio mchezo of course. Sasa all in all, tuende katika story ambayo imehappen this time round. Of course. Wa kwanza kabisa namzungumzia Diarra Dijuma Romarisa kutoka Congo, Job Mwamnyeto ambaye ni captain mwenyewe, namzungumzia Bangara Sure Boy, namzungumzia Mayele, namzungumzia Faisali, namzungumzia Kisinda. Lakini pia hapa namzungumzia mzee wa ufunguo Aziz Ki kutoka Burkina Faso ambaye anachezea timu yake ya taifa kwa Burkina Faso. Sasa hiyo ni hatua ya kwanza. Sasa nazungumzia sabu. Hapa sabu kuna Faridi, kuna Msheri naye ni kipa wa pili kwa maana ni msaidizi wa kipa, namzungumzia Diarra mzee wa screen protector, kwa maana ukipiga mashuti basi hawezi kuingia. Kumbuka hata protector ukipiga inapasuka lakini haivunjiki kabisa. Maana ikivunjika kabisa kwa maana ndo goli limeingia. Sasa hii inapasuka tu lakini haivunjiki. Umeona? Hapa namzungumzia Msheri, Faridi, namzungumzia Kibwana, namzungumzia Baka, Mauya, Aucho, Nkane, Abundo, Clement na Makambo. Mambo ni makubwa kwelikweli. Kikosi kimejipanga kama vilivyo, lakini pia cha msingi na cha kukwambia tu kocha Nabi ana mtazamo mkubwa sana na wewe kama mwana Yanga, lakini pia mambo yanazidi kutaradadi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi inachezwa kesho jioni kabisa, ambapo itakuwa ni Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tupo ndani ya klabu bingwa barani Afrika, wanamtafuta mtu ambaye ni mdedri zaidi kwamba ana uwezo gani katika swala zima la kimpira, labda mambo yanakuwaje. Utabiri mkubwa umekuwa kwa Fiston Kalala Mayele, imesemekana wazi kwamba yeye ni mchezaji bora hapa Tanzania, lakini pia Afrika nzima. Kumbuka Afrika, rais wao namzungumzia wa Caf, namzungumzia Patrice Motsepe, anazidi kupiga mwingi kweli kweli na watu wanaenjoy basi vilivyo. Sasa kocha Ibenge anajiuliza issue imekaaje, na yeye ashakwisha kutamka, amesema watu wa kuwachunga. Hapa namzungumzia BM3 Morrison, lakini pia Mayele, lakini pia Jesus Morocco. Kila mtu ana mtazamo wake, kila mtu anafikiria the way mambo yalivyo, kwa sababu ukicheki safu ya upande wa Yanga imejipanga vilivyo. Tupo na screen protector yuko vizuri sana katika swala zima la udakaji mipira, lakini pia tuko na Aziz Ki yuko vizuri, tupo na Fei Toto, Faisal mtoto Mzanzibari huyu hapa, mzee wa kula pweza naye yuko fresh kabisa. Lakini pia tupo na mzee wa kutetema, tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele, amezidi sana kujizoea umaarufu mkubwa na kila mtu anapenda the way anavyopiga. Kumbuka alishakwisha kupostiwa katika kurasa sahihi wa Instagram wa upande wa Caf. Kumbuka Caf inaongozwa na rais. Hapa namzungumzia Patrice Motsepe. Mambo ni makubwa kweli kweli na furaha iliyoje kwa wanangu, kwa sababu klabu bingwa barani Afrika inakuwa inazua gumzo sana na maswali mengi, kwa sababu licha kuzua maswali mengi wanaingojea mechi nzito kweli kweli. Naizungumzia Yanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kesho tunaona nani ni mshindi, labda Yanga anaweza kaibuka na magoli 15 au Al Hilal magoli 15, mimi sijui. Lakini wewe kama shabiki wangu ndani ya Rich Sport, hakikisha kwamba umeacha comment, una mtazamo gani katika upande wa comment, na mimi nitakuja kujibu. Niambie kabisa unatokea sehemu gani, mkoa gani, nchi gani, mimi nitakuja kujibu na tutabishana kwa hoja, tuhakikisha kwamba mechi lakini pia soka hapa Tanzania na duniani limeenda kuwa kubwa. Niite Screen Protector wa pili. Itakuwa umetisha zaidi na utakuwa mjanja kila siku. Subscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku. Bye bye. See you next time.